Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, ndugu Marirta Gido amefanya kikao maalum kilichokutanisha zaidi ya vijana 600 wanaotarajia kupiga kura kwa mara ya kwanza, kikiwa na lengo la kuwahamasisha kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Katika mkutano huo uliojaa hamasa, Marirta amesisitiza kuwa vijana hao wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko chanya nchini kupitia kura zao, hivyo ni muhimu wakajitokeza kwa wingi Oktoba 29 ili kuchagua viongozi watakaowakilisha maslahi ya wananchi na kuleta maendeleo ya kweli.
Niko hapa kama mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Arusha. Tunaona tunatembea, nchi yetu ina amani. Niwaombe tusifanye makosa. Twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Vijana oye! Kwa lugha rahisi naweza kusema Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee katika taifa letu kinachoweza kuleta maendeleo, kimeshafanya maendeleo na kitaendelea kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi, twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana hata kwenye sekta ya elimu. Kuna elimu bila malipo, mnajua hiyo? Hiyo yote ni nani? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kupiga kura ni haki yako kikatiba. Usikubali kupoteza haki yako. Kura yako ndio inayoamua mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenda kupiga kura tarehe 29. Vijana wote mlioko hapa, niwaombe sana tujitokeze tarehe 29 kwenda kupiga kura. Lakini nimesikia katika mdahalo kuna mmoja amesema kwamba unapoenda kupiga kura unaenda kuchagua kiongozi unayemtaka. Kwa hiyo usipoenda kupiga kura unaweza kuwa kuna kiongozi ulimtaka lakini akashindwa kupita kwa sababu ya kura hii. Kwa hiyo kura yako ni ya muhimu sana. Kura yako ndio inayoamua mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Tunaamini mtaenda kupiga kura ambayo itakuwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kesho. Nyinyi mnaenda kumaliza shule, uongo? Mnaingia vyuo. Sasa kura yenu ndio mtasababisha mambo ambayo yanaenda kutekelezwa na Chama cha Mapinduzi yaende tukayaweze kuyatekeleza.
Nipo mbele yenu kuongelea machache kuhusu uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Sisi kama vijana, moja, tunapaswa kwenda kupiga kura. Kwa nini tukapige kura? Tunapaswa kwenda kupiga kura ili kumchagua yule kiongozi ambaye atatuletea maendeleo. Maendeleo katika jamii yetu, ambapo tukizungumzia kijamii tunazungumzia elimu yetu. Sisi kama vijana tuna ndoto kubwa, na wanaochangia sisi kufikia malengo yetu na ndoto zetu ni viongozi tutakaoenda kuwachagua. Pia ningependa kuongelea kuhusu we are ready for general election. Tupo tayari kwa ajili ya kwenda kwenye general election. Kwa nini tuende kwenye general election? Ili kwenda kuwachagua viongozi tunaowahitaji.
Nimekuja hapa kama mwanamke na mwanamke ambaye atakuwa kiongozi miaka ijayo, si ndio? Nitagusia machache kwa nini mimi na wewe tunatakiwa tuende tukapige kura. Nilivyosimama hapa kwanza nimesema kwamba kura yako ni sauti yako, si ndio? Vile unamchagua kiongozi ina maana unajua umemwambia nini ili yeye akafanye, na ukimchagua anajua atafanya nini. Pia nitaongelea kwamba every vote matters. Tunajua sisi vijana tunavyosoma, kuna msemo unasema time, sijui time ina nini, it takes only 4 letters for a loser to lose and a winner to win, si ndio? Ndio hivyo. Sasa kura moja yako inamata kwa yule mgombea, Na kura moja yako ukiharibu inaharibika. Kwa hiyo tujitahidi tumchague kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwenye nchi yetu, pamoja tumchague pia kiongozi ambaye atakuwa anatusupport sisi vijana katika mambo tofauti tofauti.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.